Basi na ya kwako itamwagwa. Nitarejea kwenye maandiko machache kwamba
Jamani, naombeni niwaage, natoka kidogo, naweza nikarudi kama live itakuwepo mpaka saa 4 nitarudi.
nitawakumbusha jambo kidogo.
Poa poa mwanangu, poa poa Baraka.
Nataka niwakumbushe jambo kidogo.
Sawa. Oya, naweza nikachangia kidogo?
Poa. Si mimi naongea au unachangia?
Wa C6 umemaliza?
Mimi ndo naongea, naona huyu
Wa C6 bado nania na wana yake hapo ipo.
Mwambie azima mic DMS.
Mama Samia yani lazima jamani auawe. Mama Samia lazima ahukumiwe.
Zima mic DMS. Kwa hivyo nitawarejesha, nitarudisha kwenye kifungo kidogo cha maandiko matakatifu. Kinasema hivi: wakati Kaini alivyomuua Habil kwa upanga, damu yake ilimlilia Mungu. Makutano zima mic. Unasema au unataka utajwe?
Hapo nimeingiaje jamani?
Hebu mshushe huyu, anasema ameingiaje? Unatutoa kwenye reli kabisa yani. Mimi niseme jambo moja, narudia tena kusema, wakati Kaini alivyomuua Habil, damu ya Habil ilimlilia Mungu. Mungu akashuka akamwambia Kaini, kwa nini damu ya ndugu yako inanililia?
We, hilo jina nani amelipandisha hapo hilo jina hapo?
Block huyu, mshushe. John, mshushe huyu. Badilisha jina la kipumbavu anatuletea. Ai, si yani hawa jamaa hawa. Yaani ni mradi tu tutoe kwenye reli yani.
Yaani kuna watu kwa babake wana akili jike.
Nchi na yaani nchi na vichaa nyie. Mimi sijui ni labda sijui. Mimi nasemaga saa nyingine sijui yani. Ina wapumbavu, na ndio maana tukasema hivi. Mimi tena ngoja nimalizie kusema hivi. Nataka niwaambie UVCCM. Najua mnanisikia. UVCCM nawaambia. Life store zima mic. Life store zima mic. Yaani mtu anapanda hapa juu azime mic, anataka atajwe ndo azime mic. Hebu mshushe huyo. Anajua kabisa lazima yani
Wa jamani, mbona mnawasumbua zungumzo wake? Nyie ma CCM nyie.
basi tu ilimradi. Mimi niseme tu jambo moja ndugu zangu, hii nchi ina wapuuzi wengi sana. Na hawa vijana wenzangu ambao najua ni vijana, badala tupambane tutoe hao wajinga madarakani, tunafilishana tena sisi wenyewe. Ila hivi nasikilizwa na watu 418 sasa hivi. Kwa nini unapanda uzimi mic mpaka tukuelekeze kama mtu mzima? Sio kweli bwana. Wewe ni mtu mzima, kwa nini tukuelekeze kama mtoto mdogo? Eh? Au tukuelekeze kama mtu mzima? Maana tukisema mtu mdogo tutakuwa tumekudharau. Niende kwenye hoja. Mimi niseme jambo moja ndugu zanguni. Hii nchi inabidi tupambane sisi wenyewe. Alikuja Nyerere hapa akatuongopea we, akatukomboa, tukasema asante. Akaja Mwinyi, mzee wa ruksa, tukawa pamoja naye we, akaondoka. Akaja Kikwete, Mkapa, tumekaa na Mkapa we, akaondoka zake. Tukampata Kikwete, Kikwete naye akaja we, akaondoka zake. Akaja Magufuli. Magufuli akatuonyesha taifa linatakiwa liwe hivi, watu wanatakiwa wafanye kazi hivi, na taifa hili picha yake ipo hivi. Yaani Magufuli ndo aliyotuamsha usingizini, tukubali tukatae. Magufuli ametuamsha usingizini. Na ndio maana anabaki kuwa picha kwenye mioyo yetu na kwenye akili zetu. Na ndio maana serikali walikuwa hawaamini kama vijana wangetoka ile tarehe 29 Disemba, Oktoba. Lakini ile nyomi ya watu mpaka ilipofika mida ya saa 9 wakasema hawa watu kweli wako serious na hili jambo. Wakatoa amri ya jeshi watu uwe. Watu wakapiga risasi za vichwa, watu wakafa. Sasa basi hatujakosea. Hatujakosea. Na kama tulikosea basi tutafanya marekebisho kidogo. Ndugu zanguni, kuna mashirika, kwa mimi kwa tathmini yangu nafikiri zaidi ya ni kama mashirika 15.
yataungana na sisi tarehe 9. Lakini Mungu ametusaidia zaidi, tuna mpaka satellite wametuletea ya kuangalia matukio yatakayokuwa yanaendelea kwenye taifa hili. Ndio maana jeshi wamekuwa wapole, jeshi la polisi wamekuwa wapole, jeshi la wananchi wamekuwa wapole. Tunamwamini Mungu, tulikuwa tumeshakata tamaa, lakini Mungu ametupa tumaini jipya tena. Tusiache kutoka tarehe 9. Tutoke barabarani. Na mimi nataka niwaambie jambo moja ambalo ndo nataka nimalizie point yangu ya msingi, ni kwamba hao UVCCM kwa tetesi za chini, kama kweli wakija barabarani, ndugu zanguni, sisi wengine tulifukuzwaga jeshi. Sisi wengine tulifukuzwaga jeshi. Msijipendekeze UVCCM. Tutawatembezea beti vibaya mno. Nataka niwahakikishie. Na ili nataka mnunge mkono kabisa. Kwa sababu hao UVCCM wanakuja wanataka kutupotezea muda. Hatuna maandamano ya fujo wala hatuna ratiba ya kufanya fujo. Lakini wanataka kututoa kwenye reli. Wanataka kutuharibia. Haya maandamano ni ya amani kabisa. Na hatutaki tufanye jambo ambalo ni la kuvunja amani. Maandamano yalopita tulisema tutatoka na petroli, tutatoka na panga, tutatoka na visu. Na ikawa kama jinsi ilivyokuwa, tulikuwa tunachoma mavitu na vitu na mashiri tukachoma na hivyo. Sasa basi, haya maandamano tunakwenda kuyafanya ni maandamano ya amani kabisa. UVCCM tunawaomba msiingie kuleta fujo kwenye maandamano haya ya kesho kutwa tarehe 9 Disemba. Tunawaomba msilete fujo. Mimi point yangu ya msingi ndio hiyo, na naomba niwaachie na wengine waendelee kuchangia. Na muunge mkono kwenye hili. UVCCM jamani, msipande kuleta fujo tarehe 9. Tunawaomba. Asanteni sana.
Watu twa Mwaipaja, sijui twa Mwaipaja, karibu. Karibu hapo twa.
Asante sana Chief. Kwanza nimepanda, nimekuwa nikipita hapa nasikiliza, naendelea na majukumu mengine, lakini tena nimerudi. Lakini niwapongeze watu wote ambao wanafuatilia hii mijadala na wanatumia muda mwingi sana kufuatilia hii mijadala. Kwa wale ambao tusiofahamiana, hii ni akaunti yangu mpya. Bila shaka watu, hii akaunti yangu ambayo tunapush maandamano ya tarehe 29 wali block, kwa hiyo nikafungua akaunti nyingine. Namshukuru Mungu bado tunaendelea kukutana na watu. Lakini jambo jema ni kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Jukumu la kuisaidia nchi yetu ya Tanzania ni jukumu la kila Mtanzania. Yaani hakuna mtu atafanya kwa niaba ya mtu mwingine. Lakini mimi huwa nasema maandamano ya tarehe 9 sisi wazima tutaandamana kwa niaba ya watu waliofariki tarehe 29 na 30 na tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 11. Wale ambao watu walifariki, wale mashujaa wetu, sisi tutaandamana tena kwa niaba yao. Tutaandamana kwa niaba ya wazee wasiojiweza kutembea kabisa. Tutaandamana kwa niaba ya wagonjwa waliopo mahospitalini. Lakini wewe mzima, wewe mtu mzima uliopo nyumbani, tarehe 29 ni maandamano ya amani, na sisi tukija kwako tutakupitia, twende tukaandamane. Tutawapitia madiwani wa Chama cha Mapinduzi wa CCM, tutawapitia wenye viti wa serikali ya CCM, mabalozi wa CCM, tutawapitia wabunge wa CCM. Hatuwezi kuwapiga wala kuharibu mali zao. Tutawapitia, tutawaweka mbele ya maandamano. Haiwezekani nyinyi mkaharibu nchi yetu ya Tanzania, haiwezekani mkaua watu wetu, mkafunga vijana wetu, alafu sisi tunaandamana nyinyi mmelala ndani. Haiwezekani. Tutawachukua, hatutawapiga, tutawaweka mbele kwenye maandamano. Kama wataamua kupiga risasi, waanze kuwapiga risasi nyinyi kwanza ndugu zao, kwa sababu haiwezekani sisi tukafa kwa sababu yenu. Nyinyi mmeharibu nchi hii. Ni sisi tunapambania uhuru wetu wa pili wa taifa letu ya Tanzania na familia zenu. Haiwezekani. Wote tutaandamana mwaka huu. Yaani kwa hiyo kama kuna mtu anasikiliza na mpango wa kubaki nyumbani kwako, haitakuwa salama. Tutakuchukua, tutaenda na wewe kwenye maandamano. Hatutakupiga, ila haiwezekani sisi tukawa tunaandamana nyinyi mna relax mpo kwenye nyumba zenu. Hiyo hatutakubali. Tunaandamana kwa sababu ya kupinga mauaji yaliyotokea, lakini pia tunaandamana kwa sababu ya kupigania haki kwenye taifa letu ya Tanzania. Tunadai mfumo huru wa uchaguzi. Sisi kama Watanzania Tuwe tuna mamlaka ya kumweka madarakani kiongozi ambaye tunamtaka sisi. Hatuhitaji uchaguzi wa kunyosheana vidole. Wamefanya hivyo kwenye uchaguzi wa mwaka 2019. CCM wamepitishana kwenye vijiji, vitongoji na mitaa yote nchi nzima. Mwaka 2019 wakasema Watanzania wa vyama vya upinzani wote hawajui kusoma na kuandika. Uchaguzi wa mwaka 2020 wakaengua wapinzani karibia nchi nzima. CCM wakapitisha karibia wabunge wote na madiwani nchi nzima, wakaongoza wao. Hawakuishia hapo. Uchaguzi wa mwaka jana, mwaka 2024, wamepitisha watu wao nchi nzima, wenye viti wa mitaa, vijiji na vitongoji nchi nzima. Ni Chama cha Mapinduzi. Wameengua wapinzani, wamepitisha kwa nguvu. Yani sisi wananchi ambao ibara ya 8 ya katiba inasema mamlaka yatatoka kwa wananchi, hawajatupatia hayo mamlaka ya kuchagua viongozi ambao tunamtaka. Sasa je, CCM kama hamturuhusu hata tuchague mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, mnataka mtuwekee nyie? Mnataka tufanye nini sisi wa Tanzania? Mnataka tufanye nini? Yani hizo dharau, hizi dharau mnazotuletea, mnataka sisi tufanye nini? Yani mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji, hamtaki tuchague, mtuwekee, mtusimikie. Nyinyi yani sisi mmetugeuza sisi ni kama, yani sisi mmetugeuza ni watu wa aina gani? Mtusimikie mwenyekiti wa kijiji, mtusimikie diwani, mtusimikie mbunge, mtusimikie rais. Simetoona sisi ni mazezeta, tumeacha huo ukondoo. Ukondoo tuliuacha tarehe 29. Kwa sasa tunataka nchi ambayo itakuwa ina katiba mpya, vijana wasiokuwa na ajira wataajiriwa, watapata, yani ajira iwe kipaumbele. Haiwezekani mwanangu akasoma darasa la kwanza mpaka la saba, akaenda form 1 mpaka form 4, form 6, form 5 mpaka form 6, akaenda chuo akasoma chuo, akarudi mtaani akawa ni mwalimu mzuri, anaishi mtaani. Hapo mtaani anapoishi huyo mtoto ambaye baba yake ameuza ng'ombe na mahindi, mpunga na maharage, amsomeshe hapo mtaani, shule hazina walimu, mtoto na degree ya ualimu yuko mtaani, anashindwa kufundisha. Hatuwezi kuishi kwenye hiyo nchi. Mkisema tupoteze muda wetu shuleni, tukitoka shuleni mtuajiri. Hao wazee waliochoka wastaafu, watu wengine wafanye kazi nyingine. Haiwezekani kila mwaka kuna vijana wana elimu nzuri, wana exposure, wana mipango mizuri ya taifa lao. Kila mwaka mnateua wazee, mtu ameshastaafu unapewa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, si mkurugenzi. Mizee ya nini? Sisi tunataka tule tunu ya taifa letu. Nguvu kazi, 60% ya Watanzania ni vijana. Tutatumia nguvu yetu kupata haki yetu, tutatumia nguvu tulionayo. Nasikia kuna maiki inaunguruma sana. Tutatumia nguvu tulionayo kuitafuta Tanzania mpya tunayoitaka. 60% ya Watanzania ni vijana wenye nguvu, ni ambayo ni nguvu kazi. Haiwezekani 60% nguvu kazi ambayo sisi ndio tunaingiza pato kubwa kwenye taifa, tunafanya kazi zote ngumu, kazi za viwandani, viwanda Dar es Salaam, kijana anakwenda asubuhi kiwandani akatafuta shilingi 5,000 kwa siku, 7,000 kwa siku. Hiyo 7,000 kijana ana mke, kijana ana mtoto anasoma, kijana akiumwa hiyo hiyo 7,000 aende akajitibie. Lakini bado mnatudharau, mnatuita majina ya ovyo. Tarehe 9 tunakwenda kumaliza kila kitu. Mmemwaga damu za vijana wenzetu, mmeua, mmewafata kwenye majumba, mmewaua. Tarehe 9, tafadhali afande, kama unanisikiliza, una mtoto na wewe afande. Afande una mtoto, una mke afande, una maisha magumu afande. Usituguse tarehe 20, tarehe 9 usituguse afande. Afande tafadhali, afande, afande. Tarehe 9 ukituona barabarani, kwanza tumevurugwa, tunanuka damu za wenzetu. Acha tuipiganie nchi yetu ya Tanzania. Hatuna silaha, hatuna bunduki, hatuna panga. Tunakwenda kuitafuta Tanzania tunayoitaka, Tanzania yenye heshima, Tanzania yenye demokrasia, Tanzania yenye viongozi ambao wametokana na sisi, watakao tuheshimu, watakao tuogopa. Tunataka tumweke diwani Jumatatu, akituzingua Jumanne tumtoe, hata Jumatano asifike. Tunataka tumweke mbunge mwezi wa pili, akituzingua mwezi wa sita tumuondoe madarakani. Tunataka tumweke rais tunayemtaka, akituzingua sio rais wa dawa, sio rais wa milele. Tunataka tumweke rais Atakapoenda kinyume na sisi wananchi tumtoe. Hapo ndipo tutaweka Tanzania yenye heshima, viongozi wataheshimu rasilimali za nchi, wanajua muda wowote tu watatoka madarakani, watashtakiwa, watakwenda magereza. Waliofuja mali za umma, tukichukua nchi, hakikisheni hizo mali za umma mtarejesha. Wakwenda magereza mtaenda magereza, wakurudisha mali za nchi mtarudisha mali za nchi. Tunataka tutengeneze heshima ya Tanzania, heshima ya kizazi. Tarehe 9 tukutane Rodi. Mwenyezi Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Aluta continua, mapambano yanaendelea. Damu zilizomwagika zisitukatishe tamaa, zisituhuzunishe, lakini damu iliyomwagika tarehe 29 itatumika kama karamu ya kuandika Tanzania mpya tunayoitaka wa Tanzania, na damu ile haiwezi kumwagika bure. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Kwanza hapa kisengesenge. Rudi ulikotoka huko kama wewe
Unajua Wahindi na Waarabu hawa wamekuja kutumaliza, Wahindi na Waarabu.
ni wasenge. Alafu wanatuona si kama ni wajinga na Wahindi aise bwana, Kenya imekalia watu vizuri. Kenya Tanzania imekuja kuwa na usenge gani yani? Yani CCM imekuja kufanya raia wa Tanzania ni yani kama matako yao. Yani wametufanya kama mavi mavi fulani hivi, yani hatujielewi. Sijui wanatuonaje, yani vitu, yani unajiuliza swali, unaona hao tu wanaona kama si ni wenda wazimu au si ni vichaa, hatuna akili. Na wao ndo hawana akili. Kwa sababu wameshajua sisi tumeshaamka na tunajielewa na tumetambua nchi yetu ina vitu vya kuweza kutusaidia vijana wetu wapate ajira. Yaani watoto waliokuwa wamesoma wajiajiri wenyewe binafsi. Bila watu wamesoma wengi, watu wana degree master wamejaa nyumbani, watu wana nani, watu wamesomea HP wengi wako nyumbani hawana ajira. Tunataka nchi iwe na uwezo, yani kijana akiamua kujiajiri anajiajiri vilivyo. Yani after miaka 5 unapata kijana ana muongozo wake mzuri wa maisha. Sio sasa hivi vijana wamekaa ni kuvaa vikanda mbili na vipensi kuzungusha zungusha makende tuko town. Mtu amemzalisha mtoto amemtelekeza huko kwa sababu nchi haina muongozo wowote ule na haina rasilimali yoyote ya kusaidia raia. Tunaangalia kabisa hapo nyuma Magufuli, sema Magufuli alikuwa jembe jamani. Yule mzee angekuwa mpaka sasa hivi tungekuwa tunakimbilia kuwa kama South Africa hivi. Yaani tungekuwa hata Kenya tumeshaiacha mbali, maana hata Kenya sio kwamba eti tunaipongeza ni nchi nzuri. Si nzuri, maana hata yenyewe bado tu wanabagazwa hivyo hivyo tu. Yaani bado tu hata hii katiba wao wanajifanya walibadilisha, lakini bado tu inampa nguvu rais. Yaani tunataka katiba itakayotengenezwa sasa hivi iwe na jukumu la rais akila mali ya umma ahukumiwe kunyongwa hadharani. Biashara ya kuweka katiba ambazo zinampa mamlaka kongwe akila mali ya umma anyongwe kabisa mpaka kufa hadharani. Sio biashara tena eti rais eti apelekwe mahakamani. Mahakamani ya nini? Iwe kama China. Mtu akila mali ya umma nyonga. Tupilia mbali.
Inatakiwa tuwe na sheria kama za wenzetu kama China huko. Ukikutwa tu na ufisadi unanyongwa.
Nyongwa mpaka kufa.
Sio huku tunabembelezana bembelezana.
Biashara ya kuweka, maana hiyo sheria ikishawekwa, hamna msenge hata atatamani kuiba mali ya umma, na wengi watakaoingia kwenye upande wa serikali watakuwa kufuata haki.
Watakuwa wakiogopa.
Yaani watakuwa ni wale wenye wito kabisa wa kutumikia wananchi wao, sio wale ambao wanatamaa
Lakini hii nayo mama asikie, huyo Samia asikie, tanzi lazima limuhusu tanzi. Tanzi kivyovyote lazima Samia ikuhusu
lazima kama huyu waziri mkuu wa Bangladesh, yaani lazima afanyiwe kama huyu mwanamke huyu waziri mkuu wa Bangladesh, kutoa ripoti kuamrisha wanajeshi wakapige waandamanaji. Na hata huyu wa Bangladesh
kivyovyote, na hana kwa kukimbilia.
na huyu wa Bangladesh, just imagine hajaua watu kama vile Samia ameua watu 10,000 aisee. Huyu ameua watu 1400 na amepata hukumu haraka haraka hivi. Yaani hata sisi tunaomba hukumu ije.
Hata licha ya hukumu, kwanza tuoneshe action sisi kama vijana kwamba hichi kitu tumekibeba na uzito kiasi gani. Aone kabisa kwamba hawa vijana kweli walikuwa hawanitaki. Yaani atajuta kierere kilichompa tamaa ya kutaka kukalia hicho kiti na hamna mtu aliyekuwa anamtaka. Hebu akae akijuta na akae akijuta. Yaani huo moyo wake usipate nafasi ya kulala. Yaani vile sisi tunavyokesha live kila siku mpaka asubuhi, hata yeye awe anakesha hivi hivi akijiuliza ni nini kilinifanya nitamani hichi kiti, bora ningeachia ngazi mapema. Yaani ajue kabisa alikuwa anafaa ajisacrifice mapema, na angeachiliaga hichi kiti mapema, zile hela alizoiba hamna mtu angehangaika nacho. Lakini raundi CCM hamna nafasi.
Bado ana nafasi ya kuachia ngazi,
Yaani ajue kabisa ameharibu, yaani hawana kosa usingizi.
Yaani CCM hawana nafasi.
ana nafasi ya kuachia atoke.
Wasenge wote wakina Baba Levo wote hawa.
Huyu waliyemshauri ndio wamempoteza.
Hao wote, huyu Kikwete, huyu Matako na mapumbu na busha lake hilo lenye saratani ya tezi dume, huyu mkundu anatubagazia nchi.
Yaani hapa
Ajua amekaribia kufa huyu Matako. Hata sidhani kama ana miaka miwili huyu mzee, hata sijui hizo tamaa anazitoa. Badala hata amrudie Mungu maovu yake aliyoyatenda kwenye miaka yote hiyo, bado anaendelea kubagaza nchi. Sijui ni nani amemwambia ana nafasi ya kuishi kwenye hii dunia kwa muda mrefu. Yaani badala arudi kutubu.
wakati anagarantia miaka miwili tu imebakia sasa hivi
Yaani hata miaka miwili sioni yule atakufa ghafla saa yoyote. Yaani yule atakufa ghafla lazima, maana vitendo walivyofanya raundi hii ile walifanya Zanzibar, yaani wamejiambia acha tuwaue wasenge kama kipindi kile tulivyoua Zanzibar tukawatuliza kipindi ya Mkapa. Raundi hii hatupoi kuma mawe zenu nyewe CCM wasenge nyinyi.
kwamba babake kipindi hiko
Msifikirie kama eti tunawaachia nchi. Hamna mtu anaacha nchi raundi hii.
hakuna smartphone sasa hivi,
Hatuwapi nafasi. Mjiapishe, sijui waziri mkuu, sijui waziri kumala mamake, sijui wabunge wasenge, hatuwapi nchi. Kumama mmechaguliwa na nani nyie wasenge mikundu nyie? Kura zilibagazwa huko njiani, hiyo gari wasenge wao kumamayo mikundu wao kumamayo wasenge wao.
au kina Baba Levo wote tunaenda kuwatoa bungeni, au kina Baba Levo tunaenda kuwatoa wote bungeni.
Watakujaje kukalia nchi kilaini hivyo aisee? Afu hapana, hicho kitu hatuwezi. Yaani vijana tusikubaliane, alafu tukikubali tutafirwa. Tukikubaliana na usenge tuanze kuingiza maji, yani tutakeng'endwa mboro mbaya mbovu. Tutaingizwa mpaka yani wewe usenge tusikubali.
Babake
Vijana wote watakuwa kama Ankoti.
Yaani watakuwa kama nkotini kuvaa madela na kuuzia wanaume wengine mikundu.
haki ya Mungu tena nakwambia,
Wakina watoto, huyu mtoto wa Samia, yani atafaidi mikundu huyo. Kama tutalegeza kamba.
huyo Abduli
Lakini nchi ni ya kwetu mbona kama yani nchi imeshakuwa yetu kama tutatoka mbona? Yani nchi ni yetu kiroho safi vijana.
waja
Maana hata jeshi lenyewe wameshakuja kujiona ni wasenge.
wa Magufuli
Wanajeshi sasa hivi wamekuja kukaa wakasema, mbona si ni wasenge kweli tulifanya usenge? Sasa hivi wanajiambia hivi. Hivi tumefanya nini? Yani tunalipwa mshahara wa kisenge.
Ni mambwa na nusu.
Guys, hapo chini tap tap, tap tap, tumeni makopa, tap tap, tupeni makopa,
Wameshageuka sasa hivi wameanza kuwa na akili.
Jamani, hebu kidogo jamani, nyie mnaosikiliza, nyie hapo chini mnaosikiliza,
tap tap, tumeni makopa. Tumeni makopa, tap tap the screen, share live, tuongezeke jamani.
Ndugu zangu, naomba nichangie kidogo.
nyie mnaosikiliza hapo chini jamani, huu ni muda wetu wa Gen Z hapa kujenga mambo yetu. Kwa msishangae mkisema kwamba matusi matusi, huu ni muda wetu Gen Z.
Naomba nichangie kidogo ndugu zangu.
Kama una nini kidogo unaweza enda hata kwa Sama, lakini huu ni muda wetu Gen Z na sisi tutaendeleza.
Kama mtu hataki matusi ang'oke shimo. Hata kwa Sama yenyewe wanatukana, hata kwa Sama wanatukana. Kutukana ni kitu, tuna machungu.
Waende kwa Sama, sasa hii ni muda wetu Gen Z.
Matusi si kwamba eti ni ya furaha.
Ndugu zangu, naomba nichangie kidogo na mimi.
Hapa hatuko kwenye furaha, hapa tuko kwenye hasira na uchungu wa nchi yetu. Kwa hiyo kwenye hasira kuna kutukana, kuna kuongea jambo lolote. Sio kwamba eti sisi hatumchi Mungu.
Kwani
Mimi mwenyewe namcha Mungu sana.
Ndugu zangu, naomba ni share kidogo na mimi.
kutukana ni lazima, hawa ni mambwa.
Kwa hiyo wasituletee usenge.
Naomba ni share na mimi kidogo
Ni CCM
Sio kwa ubaya,
kitu cha
wasenge
sio kwa
muhimu.
au kumanyia mkali nchi raundi.
ubaya.
Yaani amkai kumamayo. Mtakaaje kwenye nchi mle? Nchi yetu mmeizagarabagua na Rostam anabeba vitu tu hapa anapeleka huko nje.
Oh, nasi vipi?
Hatutaki. Kwanza hiyo migodi tutaivamia yote. Kumamayo. Hatutaki.
Mr. Magufuli,
Na hatutakubaliana na huo ujinga. Ongea, ongea bwana yetu.
naomba nichangie kidogo. Naomba nichangie kidogo.
Sawa. Sawa.
Okay. Ndugu zangu, mimi ni Mkenya toka South Carolina.
Sawa sawa, unaweza changia.
Mimi ni Mkenya toka South Carolina. Ningependa nishare na nyinyi mawili matatu ambayo yanaweza yakawasaidia katika kipindi hiki kuelekea kwenye maandamano.
Kitu cha kwanza cha muhimu kabisa, nilimsikia Mr. Habil aki